Kuchanja, na tuliona kwenye mashindano ya Euro yaliyomalizika mwezi uliopita kuna kitu sisi kinaitwa COVID passport ambayo kuna baadhi ya maeneo ukiwa mwana michezo huruhusiwi kuingia kama hujachanja. Kwa hiyo hii ni sehemu ya maandalizi, kwa sababu hatujui huko mbele ya safari hali itakuwaje kwenye mashindano. Kwa hiyo na sisi ambao ni wawakilishi wa Tanzania kimataifa, ni muhimu sana kujiandaa na mazingira aina yote ambayo yanaweza kujitokeza mbele ya safari. Kwa hiyo ndio sababu leo Simba imekuwa klabu ya kwanza Tanzania kuruhusu wachezaji wake kwenda kupata chanjo ya COVID.
Na ni idadi ya wachezaji wangapi ambao wamepatiwa chanjo hiyo?
Sina uhakika, sijauliza kwa sababu hili ni zoezi ambalo lilikuwa linaendelea. Nadhani kufikia kesho tunaweza kuwa na idadi kamili ya wachezaji wote ambao wameshachanja, kwa sababu leo pia ukumbuke ndio ilikuwa siku ya wachezaji kuripoti kambini. Kwa hiyo kila mchezo kuna wachezaji ambao walikwenda mara ya kwanza, lakini kuna wengine pia tunasubiri nao wachanja baada ya kuwa wameshafika kambini. Kwa hiyo idadi kamili siwezi kukupa kwa sasa, lakini sehemu kubwa ya wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi na baadhi ya wafanyakazi wa Simba pia walichanja leo. Kwa hiyo ilikuwa wachezaji peke yake, ilikuwa watu wengi ambao huwa wanahusika husika na masuala ya kusafiri na kuwa karibu na wachezaji na timu kwa ujumla.
Na mnaona Mkude amerejea kundini sasa baada ya kuwa nje kwa muda mrefu kutokana na suala la utovu wa nidhamu.
Kwanza la kwanza kufahamu ni kwamba Mkude ana mkataba mrefu na Simba, ni mchezaji wa Simba, na lile jambo lake tulilipeleka kwenye kamati ya Mzee Kova na limeshughulikiwa kwenye kamati ya Mzee Kova, lakini leo ilikuwa kwamba wachezaji wote wa Simba ambao wana mkataba na klabu yetu ambao wameripoti kambini walitakiwa kwenda kupata hiyo chanjo, na Jonas Mkude ni mchezaji wa Simba, ana mkataba na sisi, kwa hiyo leo alikuwa hapa anatakiwa naye kwenda pale kwa ajili ya chanjo.
Kamwaga, siku ya leo imepita kimya kuhusiana na usajili. Vipi, mmeshamaliza? Maana wenzenu wananchi wameendelea kushusha vifaa tu.
Dirisha inafungwa tarehe 15 na mimi nina imani kubwa sana na kamati ya usajili ya klabu ya soka ya Simba. Ninafahamu kabisa kwamba inaendelea na kazi yake chini kwa chini, na kama nilivyokuambia asubuhi, Yusuf Mkule, mtu ambaye anacheka vizuri yule ambaye anacheka mwishoni, sio yule ambaye anacheka mwanzo. Kwa hiyo kama hatujatangaza watu ambao wamesajiliwa ni kwa sababu hatujapata au tunaendelea kuzungumza na watu ambao tunataka waje.
Naam, Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Chanjo imeenda lakini Mkude yupo kundini. Mkongwe, unasemaje?
Bwana, ukiona hivyo washasameana. Simba na Mkude wanajuana wenyewe. Suala ni pale ambapo Mkude atakaporudia tena matatizo ya utovu wa nidhamu ndio tutakumbushana. Hivi kwanza lile la nani limeishia wapi? Unajua sasa hivi watu wako excited na habari za uhamisho wa wachezaji.
Yes.
Na ile nafasi yake sijui kama pale katika yeye na Lwanga pale anaweza akaletwa mtu kwa ajili ya kuja kuwa challenge pale.
Anaweza akaletwa? Wameridhika sana au?
Sio wameridhika sana, lakini hizi rumors za kuondoka wachezaji katika kikosi cha Simba, kwa mfano Chama tulikuwa tumhesabu sisi kama anaweza akawa labda anaondoka. Kwa hiyo lazima Simba watatia kifaa cha ambacho nadhani kitakuwa ni cha nje.
Cha nje.
Sasa kuna nafasi zinafunguliwa pale Simba. Sio tunasema Simba hatujui nani wa kuondoka bwana. Ndio hizo zinajiopen zenyewe taratibu. Na kama asubuhi tulikuwa tunatoka tunavumi wa Kagere.
Simba
Yes.
Nikapenyezewa hapa kwamba ana asilimia chache za kubaki. Sasa akiondoka Chama, Kagere, Miquissone, maana zile nafasi ambazo zilikuwa zimejifunga Chikwende zitakuwa zimejifungua na Simba
Kagere, Miquissone. Zimejifungua.
Nadhani
watakuwa sokoni kwa haraka haraka.
Na bado kuna rumors za Mugalu za chini chini.
huu ndo wakati wa
Kuna uwezekano wa biashara kubwa sana ikafanyika ndani ya Simba.
unajua huu ni wakati wa rumors, wakati wa kila kitu. Hii ni transfer market ambayo iko wazi sasa hivi. Kwa hiyo popote pale unaweza kusikia rumors nyingi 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 nyingi. Na nadhani Simba wamejiweka katika nafasi hiyo kutokana na performance yao kwenye klabu bingwa. Ndio maana unaona wamewekwa katika nafasi hiyo. It doesn't mean kwamba kila offer itakayokuja inaweza kaa iko accepted. Itawapa kazi ngumu sana kwa Simba kusema kwamba wa replace kila aina mchezaji ambaye atamwachia. Na kama kweli wana malengo ya kuwa competitive team, lazima kuna baadhi ya wachezaji wawazuie kuondoka no matter what. Lazima kuna baadhi ya wachezaji wawazuie. Kwa sababu kwanza wanatakiwa wafikirie ufupi wa dirisha lao la usajili jinsi ulivyo. Kwa hiyo hilo lazima pia walizingatie. Hawezi kuruhusu wachezaji wote ambao wanahusishwa na kuondoka waondoke. Kwa Meddie Kagere sidhani kama ni issue ya offer. Kwa Meddie Kagere I think utakuwa imefika time Simba ambayo wameona it's about time Meddie Kagere akaenda, kwa sababu ameshaitumikia club vya kutosha na kizuri ambacho anaweza kukifanya Meddie juu ya Simba ameshakifanya.
Yes.
Mugalu ameprove kuwa ni better replacement kwa namna ambavyo ameperform msimu uliopita. Kwa hiyo kubaki na John Bocco pamoja na Mugalu, labda kama wameamua kubaki tena mshambuliaji mwingine wa nyumbani kwa ajili ya kuongezea idadi, that's fine. Lakini Kama Simba atakuwa anaamua kuachana na Kagere pia mi naona ni sawa, ni wakati umefika. Ni kama vile ambavyo Man City wameachana na Kun Aguero, kwamba ni wakati tu umewadia, unapaswa kufanya maamuzi ya namna hiyo.
Tutakaporejea tutaenda kusikia taarifa kutoka Dar es Salaam Young Africans ambao hii leo wamemtambulisha Khalid Aucho kuwa ni mchezaji wao mpya, akisaini mkataba wa miaka miwili wakiendelea kuhudumu katika klabu hiyo, wa kuhudumu katika klabu hiyo, lakini wakiachana pia Young Africans na Farouk Shikalo, hali kadhalika Metacha Mnata. Lakini habari nyingine ambayo pengine wengi hawakuitarajia ni Young Africans kumpeleka mnadani ama kumuuza Tuisila Kisinda. Hilo limezungumzwa na Aucho amezungumza, tutaenda kuwasikiliza wote hao wawili, Aucho pamoja na kaimu katibu mkuu wa Young Africans Haji Mfikirwa kuhusiana na swala zima la Kisinda kuondoka. Tuwashukuru sana Win Princess Bet pamoja na Tigo. Bana.
Angesema I love you Simba angechukua 50 nyingine.
88.9 Wasafi FM.
Yes, tumerejea kama ambavyo nilikuahidi kwamba tukirejea tunaenda kuangalia taarifa kutoka Dar es Salaam Young Africans. Yanga leo bwana wamemtambulisha Aucho. Aucho ametambulishwa leo akipewa mkataba wa miaka miwili kuitumikia Young Africans. Lakini habari nyingine ndani, maana leo zilikuwa kama habari tatu hivi. Kwanza imekuwa ni hiyo ya Aucho kutambulishwa, lakini pili ni ya Young Africans kuachana na walinda milango wake wawili, Farouk Shikalo pamoja na Metacha. Lakini ya tatu ni ya Tuisila Kisinda kuondoka Young Africans. Sasa tunaenda hatua kwa hatua, tuanze na Aucho. Aucho anatueleza ni jinsi gani alivyokutana na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao ni wadhamini wa Young Africans na wakisimamia vizuri kabisa swala zima la usajili, Engineer Hersi. Hapa Aucho anatuambia walikutana vipi na engineer na mambo yalikuwaje mpaka aje Young Africans na kwa nini Yanga.
Kwanza Aucho ni mchezaji ambaye ana manufaa kwa timu.
The way engineer called me, I had so many offers, and my heart was okay because engineer was talking to me as a good guy, a good friend. So we started chatting with him, and I said, no, I will not extend my contract here. So I said, let me just finish it because I had the problems with the team. And after like 2 weeks, and we started.